Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mondo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa tawi la Simba Mwanzwagi, Mheshimiwa sana mama yetu katibu wa UWT kwa niaba ya Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa wazazi, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM tawi, Mheshimiwa katibu, wazee wa Simba, meza kuu kwa ujumla, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Simba wa Mwanzwagi ambao wamezungumza CEO kwamba nyinyi bado hamjakamilika kuwa wanachama, maana yake nyinyi bado ni wakeleketwa. Kwanza niwapongeze sana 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 kwa maamuzi, lakini pia kwa ushirikiano na umoja ambao umeufanya wa kuhakikisha mnatengeneza sherehe hii. Hongereni sana. Sio jambo dogo kufanya tukio kama hili. Mnaweza mkaona ni kitu cha kawaida, lakini naomba niwaambie mmefanya tukio kubwa sana. Lakini tukio hili lina maana kwenu. Inamaanisha kwamba nyinyi kama mnavyosema Simba ni nguvu moja, maana yake mna umoja, mna upendo, lakini pia mna ushirikiano. Hongereni sana. Nimeona risala yenu japo sijajua sana kuhusiana na tangu tawi lenu limeanza, licha ya kwamba pia sijaona bado malengo na mikakati yenu kwa maana ya kutengeneza lengo la kuanzisha tawi hili. Lakini niwapongeze kwa maamuzi mazuri ya kuanzisha tawi, kwa sababu tunaamini kuwa kutengeneza tawi ni sawa na kutengeneza umoja, ni sawa na kutengeneza kikundi. Sisi tunasema ama lengo la Simba kuwa na matawi, kuwa na wanachama, sio tu kuisaidia klabu kwenye kununua jezi, sio tu kuisaidia timu kwenye kutoa ada, kwa maana kulipa ada ambayo ndio inasaidia uendeshaji wa klabu, lakini pia ina faida kwenu nyinyi ambao mmeamua kutengeneza kikundi kama hivi ambavyo mmefanya. Nataka niwashauri kabla sijarejea kwenye changamoto ambazo mmezieleza kwenye risala yenu. Nataka niwashauri kutengeneza umoja kama huu, mkachanga fedha, mkatengeneza tawi kama ambavyo mmejenga pale, lakini pia kuandaa shughuli kama hivi, inamaanisha kwamba mnaweza kutengeneza jambo lingine kubwa zaidi ambalo likawanufaisha nyinyi wenyewe mmoja mmoja. Sasa hivi serikali imesikia kilio cha vikundi ambavyo vilikuwepo, vilikuwa vimeanzishwa kupitia wabunge wenu, wamezungumza bungeni, akiwemo mbunge wa jimbo la Ushetu, kwa sababu yeye anafahamu na alikuwa na vikundi vyake na ana vijana ambao wameona wamefanikiwa kutokana na fedha ambazo wanapata kutoka halmashauri kutokana na vikundi vyao. Na nyinyi kikundi chenu nimeona mnahitaji kukamilisha katiba. Yawezekana ikawa ni siyafahamu katibu ama CEO kwamba katiba hii mnayoitengeneza ili tawi lijulikane kwa upande wa Simba, au mnatengeneza katiba ili muwe na kikundi, kwa maana ya kukisajili kiwe pia kikundi, wakati huo liwe ni tawi. Kwa nini kiwe kikundi? Mna nafasi ya kupata kipaumbele, kwa sababu leo mna bahati, mmealika viongozi wote wako hapa. Mwenyekiti wa tawi Chama cha Mapinduzi ndio wenye serikali, lakini pia mwenyekiti wa kata yuko hapa. Mna nafasi ya kuweza kutengeneza kikawa ni kikundi ambacho mnaweza kuwa mnapata mikopo na mkabuni miradi mbalimbali kupitia ule mkopo, mkafanya namna ya kuzungusha kila mmoja mmoja, ama kama ni tawi kwa ujumla, mkatengeneza kuwa na vyanzo vya mapato. Kwa sababu leo mmeanza hivi, mko hivi, lakini kuna siku itafika Simba ligi itaanza, Simba itakuja Mwanza, Simba itaenda Kigoma, Simba itaenda Tabora, mtahitaji na nyinyi kusafiri. Tunatamani tuone mnafika uwanja wa Kirumba, mnafika Dodoma, mnafika Tabora, mnaenda Kigoma, mna bendera yenu kubwa, mnaonekana kwamba hili ni tawi la Mwanzwagi Mondo Kahama.
Sasa hamwezi kuyafanikisha hayo bila kuwa na ubunifu wa namna gani mnaweza kuwa na vyanzo vya mapato. Kwa viongozi, ndugu mwenyekiti, pa kuanzia muhimu, mtengeneze kikundi chenu, lakini mkisajili pia iwe ni kikundi cha vijana ambao au kikundi ambacho kitapata mkopo wa halmashauri kwenye ile fedha ambayo rais wetu alisema na tayari imeshabarikiwa, na bila shaka mwezi huu wa 8 huenda fedha zikaanza kutoka. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu yenu nzuri. Lakini kwa sababu mko karibu na viongozi wa serikali, ni rahisi sana kikundi chenu kupewa kipaumbele na mkapata mikopo kama mtakuwa mmetimiza haya ambayo yanahitajika kwao. Lakini kwenye hili swala la katiba, kwenye ukamilishaji, pamoja na kwamba mengine mimi nitayachukua yale ambayo nayaona ni mazito, na nimefanya mawasiliano na mheshimiwa mbunge, yuko tayari kubeba lolote mtakalolihitaji kwa sababu kuu zifuatazo. Kwanza, anashukuru sana kwa heshima mliompa. Yeye yupo Ushetu ndani ndani sana huko, lakini mmempa heshima ya yeye kuhudhuria kuja hapa na kumpa nafasi ama kumpa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye zoezi hili. Kwa hiyo yuko tayari kuzibeba hizi changamoto mlizoeleza, na kwa sababu viongozi wapo, maana yake tutapeana maelekezo namna gani utekelezaji wa changamoto hizi ambazo zimezungumza zitafanyiwa kazi. Lakini kuna baadhi ya mambo hapa ambayo yanaweza kukamilika muda mfupi. Mfano, nimeona swala la upungufu wa rasilimali fedha kwa ajili ya kukamilisha katiba, japo haijaainishwa. Na hapa pengine CEO ama katibu tukimaliza mtatueleza vizuri kwamba fedha ya katiba ama nini kimekwama kwenye katiba, kwa sababu tunao viongozi wa tawi Kahama, ndugu yetu Leonard Mayunga ambaye mwenyekiti wa tawi la Simba Mwendokasi. Hili hatutampa mbunge hili la katiba. Hili mimi nalichukua, nitamkabidhi mwenyekiti wa tawi Mwendokasi Kahama ambaye ndiye amepewa majukumu ya kupokea kila kitu cha Simba kwenye mkoa wa Shinyanga. Kwa hivyo ni nafasi yako. Pengine baada ya sherehe hizi, katibu yupo, mwenyekiti upo, baada ya sherehe hizi, baada ya mechi ya kesho Jumatatu, kama utakuwa na nafasi tutawasiliana, uje nikukabidhi, ili yeye kama mna mapungufu, mna changamoto kwenye katiba, gharama zote za masuala ya katiba, changamoto zilizomo, lakini pia kuwatengenezea connection mjue, ili vitu vinavyotoka Dar es Salaam visiishie wapi? Mjini Kahama, na nyinyi mvipate. Kwa mfano sasa hivi kuna mradi wa jezi za klabu. Nimeona hapa mmevaa wengi jezi za msimu iliyopita, lakini jezi za Simba kwa matawi zina bei elekezi tofauti na bei ambayo mnaipata kwenye maduka ya kawaida. Kwa maana yake baada ya hapa, kwa sababu zoezi la jezi bado liendelea, maana yake viongozi, ndugu mwenyekiti, katibu na kiongozi yoyote, nitakukabidhi kwa mwenyekiti wa tawi la Simba Mwendokasi Kahama, Leonard Mayunga, ili na nyinyi mpate jezi kwa bei ya kule makao makuu, mje nazo hapa kama tawi. Mnaweza pia mkatumia kama sehemu ya chanzo cha nini, cha mapato, mkachukua jezi kwa bei ya jumla mkazileta hapa mkauziana wenyewe, walau hata ikiongezeka shilingi 1000, hiyo fedha inayobaki itasaidia kuendesha nini, ofisi. Hapo vipi? Si mko tayari eh?
Yes.
Maana yake sasa hili tunalimaliza. Maana yake Jumatatu tutalifanyia kazi la katiba, kama kuna mapungufu tutayakamilisha. Lakini pia nimeona upungufu wa vifaa kwenye ofisi. Maana yake ofisi mnayo, hongereni sana, kwa sababu matawi mengi wanaishia kujenga tu vile, ila tawi linakuwa halijulikani ofisi yake iko wapi. Mnavokuwa na ofisi, maana yake inawatengenezea urahisi wa kupata mahitaji, lakini mnakuwa na address kwamba mnafikika, kwamba ukifika hapa Kahama ama ukifika Mwanzwagi unataka kuonana na viongozi wa tawi la Simba, unajua ofisi yao iko mahala gani. Maana yake nimeona pungufu, kuna Viti 10 na meza moja. Bahati nzuri hamna changamoto kubwa, na nimeona sehemu kuna changizo, hiyo changizo la kufanyaje sijajua, lakini changamoto hizi viti 10 na meza nadhani tutawasiliana, japo kwa sababu mjaandika budget ni shingapi. Maanake mngesema ingekuwa budget ya fedha labda tungeibeba, ila kwa sababu mmesema viti 10 na meza moja tutawasiliana. Lakini mheshimiwa mbunge ameshatoa maelekezo, chochote mnachokitaka kikamilike. Kwa maana yake viti 10 na meza moja hata Jumatatu tu tukimaliza hii sherehe, maana kesho tunashinda, najua, na ndio maana nimefanya sherehe leo ili kesho mng'ang'anie kwenye TV. Hamtaki kupitwa hata tukio moja. Na watu kesho wanakula saa 3. Kwa hili mwenyekiti tutaagiza kijana wako ili la viti 10, swala la katiba, haya mawili mara moja tutayabeba ili kuyafanyia kazi kufikia Jumatatu kwa tayari. Lakini nimeona kuna upungufu wa vifaa kwenye sherehe za Simba, maana zinaendelea na matamasha mengine kama vile tenti. Maana yake hivi vyote viti, meza na tenti ni vitu ambavyo sasa uongozi, mwenyekiti, vijana wako tutawasiliana Jumatatu, watakuja ofisini, tutajua gharama ya hivi vitu. Mfano kama ni tenti, uzuri wako hapa wanatengeneza, watu wa Johnson, watu wa Kichome wanatengeneza, kwa hiyo itakuwa rahisi kupata. Ambao hili tenti sio tu kwa ajili ya sherehe, mnaweza kuwa mnakodisha pia na nyinyi mnapata chanzo cha nini? Cha mapato, kwa sababu lazima chochote kile ni hela. Hizi changamoto ambazo umeeleza, viti, katiba, vyote hivi tutawasiliana, maana yake tutakutana ofisini kwa ajili ya kuvikamilisha. Lakini niwapongeze pia kamati ya maandalizi ya sherehe hii. Hongereni sana. Mimi nilikuwa na kila nikiingiza mkono mfukoni nawaza nitoe nini, naona ni kama haitoshi. Sijui kama itakuwa na itawatosha. Hongereni sana, wamenivutia sana wale wanaocheza hapa. Kikundi safi sana. Nimemwona dada, sogea huku tafadhali. Hongereni sana. Hizo ni changamoto za hapo kwa hapo zinaitwa hizo. Hongera sana dada. Sijui sasa mimi sijui kama mgeni rasmi akuchangie nini ambacho ni changamoto kwako. Baada ya sherehe tutakuwa na zawadi maalum kwa ajili ya wale vijana na kikundi chake. Sitamwambia ni nini isipokuwa yeye ndo atakuja kuwaeleza sasa kwamba tulipokea nini kutoka kwa mgeni rasmi wakati wa Simba Day. Kwa hongera sana sana sana. Maana kwa kila nikiingiza 10,000 naona haitoshi, 20 naona haitoshi, ngapi naona haitoshi. Nilianza na 5,000 kwa sababu naona wanatoa 1000 moja. Nikajua hapa ikiwa 5,000, lakini nikaona hapana. Mama akaitoa 5,000 hapa kwa niaba ya diwani na yeye mwenyewe na wanawake, kwa sababu anamwakilisha mwanamke mwenzake. Sasa nikawaza 10,000 haitoshi, 20 haitoshi, 50 labda, lakini haitoshi. Kwa hiyo tutafanya kitu na baada ya hapa tutawasiliana kwa ajili ya kukupa zawadi. Uendelee na vijana wako hawa ambao naamini watafika mbali. Hongereni sana. Mwisho niwapongeze sana, lakini pia niwaombe muendeleze ushirikiano, muendelee kutengeneza umoja. Lakini wakati naanza kuzungumza najitambulisha, nilisema mimi ni mkuu wa idara ya michezo Gold FM. Sijui kama huwa mnaisikiliza. Mnaisikiliza kipindi cha michezo, mnakifuatilia? Kinaanza saa ngapi? Hongera sana mwenyekiti, yuko vizuri hapa, pigeni makofi mengi sana mwenyekiti. Mko mna mwenyekiti makini, japo alishindwa kumjua mfungaji wa Simba. Alishindwa kumtamka, lakini yuko makini sana. Sisi kwa niaba sasa na mimi upande wa pili, endeleeni kuisikiliza Gold FM. Naomba niwahakikishie matukio yenu yote, habari zenu zote zinazohusu maendeleo, changamoto, ushauri, kwa sababu sisi ni wataalamu wa michezo, tumebobea kwenye michezo. Nawapenda sana mkurugenzi wa Gold FM Neema Mgena, nawapenda sana mbunge wenu wa Ushetu, lakini pia mbunge wa Kahama mjini na mbunge wa Msalala, na Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana. Asanteni sana.